Karibu sana tuizungumze michezo. Michezo ndio wakati wake na ndio muda wake. Hivi sasa Cawabe Media kubwa zaidi. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na mchambuzi mahiri kabisa ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa, Albogast. Albogast, upo vizuri mtaalamu?
Shwari shwari, mambo vipi mwanangu?
Mambo yanaenda?
Fresh fresh.
Upo salama?
Ah, mimi niko vizuri sana, tulimisiana sana tumerejea.
Tangu Oktoba hatujaonana.
Yes, yes, hapa kati yametokea mengi lakini ilibidi tuwe mbali mbali kidogo, lakini tumerejea.
Tumekutana Novemba.
Mimi nafurahi kuiona Mike ya Cawabe hapa. Na imani tutapiga story nyingi.
Bana, tutapiga stori nyingi sana. Tuanzie kwenye performance za hizi timu mbili, Young Africans lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ya Dimitar Pantev ni kama inawashawishi watu haswa ukilinganisha kwenye ile mechi ya JKT Tanzania, haswa kwenye kipindi cha pili, ni kama Simba inaendelea kuwashawishi sasa na kuona kwamba hii ndio Simba ambao walikuwa wanahitaji baadhi ya wachezaji kuonyesha performance bora sana. Albogast.
Yes, Simba mbovu dhidi ya Simba ya Pantev ni Simba ambayo ina afadhali. Sijui kama umenielewa hapo. Labda nirudie.
Simba
Yaani Simba mbovu ambayo ichukui ubingwa misimu minne na dhidi ya Simba ya mwanzo wa msimu ya Pantev ambayo inapiga pasi mbili tatu, inafunga magoli, inaweza ikatokea nyuma ikashawishi magoli dhidi ya timu ngumu kama JKT Tanzania kwenye uwanja wake wa Meja Isamuhyo, unaweza ukasema ni Simba yenye afadhali kweli. Yes.
Simba yenye afadhali. Tuangalie viwango vya mchezaji mmoja mmoja, kina Morris, wakina Nabi Kamara, lakini pia wakina Elie Mpanzu ambao wanaimbwa kwamba performance inaendelea kuimarika. Ni kweli Simba fitness ya wachezaji inaanza kurudi mdogo mdogo, na ni kweli wanaonyesha hiyo performance ambayo watu walikuwa wanahitaji.
Yeah, kwa Simba mimi nikipima kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna wale ambao hawana tu uwezo generally. Yani hata angekuwa kocha nani hawezi kumfanya awe na maajabu, atabaki kuwa katika daraja lake. Yani uwezo wake ndo ule. Yani hata akipewa Mourinho, hata akipewa Arsene Wenger, hata akipewa Pep Guardiola ambaye amefikisha mechi 1000, ammanage huyo mchezaji, kiwango chake kitabaki kuwa kile kile. Hawezi kuwa na maajabu hayo kwamba yes huyu fulani wa Pep Guardiola amebadilika sana. Hapana, kwa sababu ni uwezo wao. Yani ukiwatazama tu wanavyocheza, akili yao inavyofanya maamuzi dhidi ya mpira, dhidi ya mpinzani anavyotaka kufanya kitu, unaona ndio uwezo wake, hata angebadilishwaje. Kwa hiyo hao wapo na wenyewe ndani ya Simba. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja pia wengine wapo katika daraja ambalo unaona kabisa huyu Morris huyu akipata utulivu na kocha akajua amtumie vipi na akampatia pattern mbili tatu zinazojua hii ni movement ya Morris Abraham. Morris Abraham naye akajua hii ni movement ya Elie Mpanzu. So akajua kwamba Morris Abraham anapokuwa na mpira natakiwa nianze movement gani, kama juzi kwenye mechi ya JKT Tanzania. Unaona kabisa wapo wachezaji wa aina hiyo Simba, na ninaweza nikakutajia Nabi Kamara akipata pattern nzuri ya kiuchezaji. Juzi kafanya kazi kubwa sana dhidi ya JKT Tanzania. Ulikuwa unamuona Nabi ambaye anajua kwamba muda huu Mligo ameadvance kwenda ku overlap juu, mimi natakiwa kama namba 6 ama namba 8 anayechezesha timu natakiwa kugeuka fullback ili huku lisije kutengenezwa shambulizi la ghafla pale ambapo Mligo atapokonywa mpira akiwa juu. Unamuona ana egemeo upande wa kushoto. Huyo huyo Nabi pale Mligo anapokuwa amerudi na Nangu wote wanakuwa wamerudi, yeye anakuja kuwa beki wa katikati, anamuongezea namba Delok. Wanakuwepo walinzi wakati wawili, yeye akiwa ni namba 6. Manake nini hapo? Manake kama Nangu anarudi, alikuwa ameenda kumsaidia Mligo, timu imeondoka, shambulizi linapotengenezwa Nangu anao uwezo wa kuja kuwa katikati kama kiungo, kuanza kublock lile shambulizi, na hata likipita hilo shambulizi linawakuta tena mabeki wawili ambao ni Nabi Kamara na Delok. Ndio shape anayoitengeneza. Unaona humu kuna mchezaji Nabi ana akili ya football, ndicho nilichokiona.
Nabi Kamara.
Nabi Kamara ni fundi na ana akili ya football, lakini pia ana swag. Pale ambapo anakuwa na mali, hana pressure, anapiga no look pass, zile zinaita swag kumchanganya mpinzani. Inawezekana ukamtia hasira mpinzani, ukamtoa mchezoni mpinzani, akawa anakuangalia kwa makini ukiwa na mpira, ukamjaza hofu. Huyo ndo Nabi. Kwangu mimi ndo kitu ambacho nimekiona. Nabi Kamara ni fundi wa boli, akipata pattern nzuri za kuendana naye kucheza, Simba imepata mtu pale. Lakini wa pili Morris Abraham, tutaongea tutamaliza.
Sahihi.
Yaani kama Mtanzania ambaye alichukuliwa kwenye daraja la kawaida kwamba ni usajili wa nyongeza tu kwenye timu, yeye ndo amekuja kuclick faster, ndo anaonesha kwamba yeye anaweza akafanya kitu cha tofauti kuliko wengine wote. Huyo tumweke pembeni. Morris Abraham ameprove hahitaji kupepewa pepewa.
Elie Mpanzu yupo kwenye daraja lake, tunalifahamu daraja lake. Bahati mbaya ameanza msimu vibaya, anadaiwa. Elie Mpanzu, kama unanitazama, unadaiwa. Sio kwa sababu wewe sio bora, ila unadaiwa. Unadaiwa kuwa wewe. Yaani yule wewe wa dirisha dogo msimu uliopita na wewe yule wa AS Vita, huyo ndo Elie Mpanzu. Watu wanakudai, wakikukosoa usijisikie vibaya kwa sababu kuna kitu wanadai. Ni wewe kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kufanya homework zako vizuri, kama ni mazoezi binafsi, kama ni kuwasoma wapinzani, hilo ni jukumu lako. Elie Mpanzu unadaiwa na wana Simba kwa sababu wanakufahamu. Wakikukosoa hawakukosei adabu wala hawakukosei heshima, ni kwa sababu wanakufahamu, kuna kitu wanakijua kuhusu wewe, wapatie waenjoy. Huyo ni Elie Mpanzu, unaweza ukamzungumza hivyo.
Alassane Kante na yeye.
Alassane Kante sasa aliwini mioyo ya wanasimba na hamu kwa wanayanga na Watanzania kiujumla, kwa sababu usajili wake ulikuwa na pande mbili. Upande wa Young Africans yupo mtu ambaye alikuwa anatajwa kwenda Simba ambaye ni Conte, ikashindikana akaenda Yanga.
Musa Conte.
Kama kweli Simba baadaye walikataa hawakumtaka, wao wakasema walimtaka Kante. Kwa pressure ya ule usajili ikatengenezwa. Kwa hiyo kila anavogusa mpira Musa Bala Conte kuna kitu watu wanataka kukiona. Alassane Kante anapogusa mpira kuna expectation watu wanazo kichwani, wanatamani kuziona. Kwa hiyo Alassane Kante deni lake ni kubwa mno. Mimi sijaona kama amelipa.
Bado.
Hata hajaanza kulilipa. Anatakiwa alilipe zaidi. Lakini namna ya kucheza kwake, kuna muda yuko slow kiasi, kuna muda anaachia mali haraka isivyo sahihi. Yawezekana watu wanasema akai na mpira anaachia mali, ni kweli, lakini unaachia mali katika usalama, sio tu kwa sababu wewe unaachia pasi haraka, unaachia katika mazingira gani? Wenzako walikuwa tayari katika hiyo movement. Kuna pasi zingine za kubadilisha uwanja, zile wanasema kuswitch upande, kutoka huku kwenda huku, anazipiga, lakini mostly ni zile zinapata blocks.
Diagonal zile.
Inafika kwa mtu lakini mtu hakuwa kwenye nafasi nzuri ya ku advance kuanzisha shambulizi. Maana unaona pale Alassane Kante alitakiwa kudrive, yani kusogea kidogo. Mfano unaweza ukatumia, yupo Young Africans mchezaji wa hivyo Mudathir Yahya. Yani Mudathir anakupa kitu ambacho wakati tuko tayari na wenzangu niachie mpira. Ukilazimika kuachia kwa haraka timu iko tayari unaachia, lakini sio sifa kuachia haraka wakati timu haijawa tayari. Unakaribisha shambulizi, na ndio maana juzi aliachia mpira mmoja, baada ya sekunde mbili akalazimika kukaba akapata kadi ya njano, ndio alikuwa ametoka kuingia. Kama watu walikuwa wanafuatilia dhidi ya JKT Tanzania, ilibidi kumshika mtu kwa sababu yeye alisha switch mpira uondoke, wakati ambao wenzake wanaowapelekea mpira hawakuwa tayari.
Sahi mapema kabisa.
Umeelewa? Mpira unarudi, yeye na yeye ashaanza movement za kwenda, mwili hauko tayari tena kuregain, ikabidi kumshikilia mtu akamvuta pale, akapata kadi ya njano.
In general Arbogast, tukiwa tunamalizia hapa sasa. Ni kweli Simba Pantev inashawishi kwa hivi sasa?
Yes, inaonesha mwanga. Kumaliza maneno nitakuwa nayatupa, lakini inaonesha mwanga. Yaani inaonesha mwanga kwamba ana wachezaji 25 mpaka 30, anaweza akabadilisha first half, akaingiza second half wengine na wakabadilisha mchezo. Ameonesha kwenye mechi zote ambazo amesimamia, kasoro ile ya nyumbani ya ligi ya mabingwa. Japo nao alitoa fursa kubwa kwa wachezaji ambao walikuwa hawajacheza kuwajaribu. Ni kocha huyo. Yawezekana baada ya miezi mitatu akaja na kikosi ambacho kitakuwa sasa kimejipata kama vile ilivyokuwa second half dhidi ya JKT Tanzania. Anaonesha huo mwanga, lakini kuyatupa maneno bado, kwa sababu anahitaji miezi mitatu. Yaani huyo Pantev na direction anayoonesha kwangu mimi, kwa pattern ya Simba ilivyo kiuchezaji ninavyoona, anahitaji miezi mitatu ya kutengeneza hiyo timu ambayo tunataka tuiseme Pantev ni noma. Inahitaji miezi mitatu.
Sitakuwa tishio sana hiyo miezi mitatu.
Yes, yawezekana ndo akajipata, yawezekana ikawa tishio humo humo. Yaani vyote viwili. Yawezekana ndo akajipata sasa, yes, hii ndo timu, au yawezekana katika kujipata kwake kageuka tishio na balaa kubwa.
Bana, kwa upande wa Simba tumezungumza hapo, tumalizie kwa Young Africans. Young Africans fitness yao inaimbwa kwamba bado taka kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kweli hii performance ambayo wataenda nayo Yanga kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika kama mashindano ya kimataifa, huenda tukazungumza mengine hapa Arbogast.
Yes, tuwaeleweshe kwanza wana Yanga kwamba hii Yanga tunayoizungumza ni dhidi ya Yanga.
Yaani Yanga tunamfananisha na Yanga.
Na ndo hapo tunapoanzia. Yaani Yanga ya misimu kadhaa nyuma ni kama tu story the same tunavyosemaga ile Simba ile ya Miquissone, Simba ya Chama.
Ya ile Chama.
Ndio hii Yanga ambayo ilikuwa na Aziz Ki, ilikuwa na Aucho, ilikuwa na Pacome, ilikuwa na Max kwenye fomu yake.
Ilikuwa inadaiwa mshambuliaji tu. Yaani Max alikuwa anafanya kila kitu anafunga, Pacome anafanya kila kitu anafunga, Azizi anafanya kila kitu anafunga, Mudathir anafanya kila kitu anafunga, Aucho ndo mastermind wa game inavyokwenda. Hiyo ilikuwa ni Yanga ile ya kila mtu kuenjoy football, hata kama uishabiki unakwenda kuenjoy football, Yanga ina kuentertain na ina muadhibu mpinzani kwa style. Watu wakawa wanatamani mshambuliaji, ndio zile kipindi kile anatafutwa Dube kwa udi na uvumba kwamba yani pale kwa hawa viungo Maxi, Azizi, Chama yupo, Pacome yupo, akipatikana mshambuliaji hapo ujue Mzize yule anatokea mzuri sana akitokea pembeni, yani unaelewa.
Kwa Dube akifika pale atafunga.
Sasa apatikane mtu wa kusimama pale. Yeah, bahati mbaya imekuwa ndivyo sivyo. Ndio tunachokizungumza sasa kwamba Yanga ilishafika hatua imemaliza kila kitu, ikawa na matamanio tu ya mtu wa kusimama ascore goli 30 kwa msimu, goli 25, tuitafute rekodi ya bwana Juma Abdalla, Abdalla Juma ya magoli 26 ile kwa msimu, lakini haijatokea kwa mshambuliaji hivi.
Ni kweli Yanga inatia mashaka kama
Na baada ya kuzingua kwa mshambuliaji nimekuwa moja haikai, mbili haikai, hata Yanga yenyewe pia inaanza kuwa kwenye kutengenezaji wa nafasi unaiona ina sheki. Kwa hiyo kusheki kwake ndicho kunafanya tuzungumze kwamba tunawakumbusha kuna daraja wanalo, wanatakiwa kurudi. Kiukweli daraja hilo Young Africans kwa hivi sasa haina. Yaani haitishi.
Yanga haitishi.
Haitishi. Inatakiwa irudi kwenye daraja lake. Kuna timu unaoachana nazo. Yaani Young Africans akirudi kwenye daraja lake, tunasubiri dakika 90 ziamue mchezo, kwa sababu ni dakika 90 tunayaacha maneno, lakini anastahili kushinda. Umeelewa? Sasa kwenye daraja hili sasa hivi Yanga akienda uwanjani naye unampa 60, mpinzani unampa 40.
40.
Kwamba yani Yanga kutoka kwenye 50 ili wagawana 50 50, ameongeza 10 tu.
10.
Mpinzani yuko nyuma 40 tu. Akijimudu vizuri mpinzani anaweza akasogea 50 tukabato.
Yanga inaelekea kwenye mashindano ya kimataifa na hii performance ambayo anaenda nayo, huenda tukaongea mengine.
Lile kundi kiboko lile.
Kwa hiyo
Kuelekea hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, kiukweli Yanga inahitaji tathmini kubwa.
kwenye hii performance.
Tathmini kubwa ya kujipanga na kuiendea. Bahati nzuri sio michuano ambayo utauza performance tu. Yawezekana ligi ya mabingwa issue sio sifa performance. Issue ni karata utakavyozichanga. Lakini karata zimekaa kimtego na kwa performance hii lazima doubt iwepo. Kwa nini? Una mechi ya tatu, achana na ya kwanza. Mechi ya tatu unaenda Misri. Mechi ya nne unarudi kwa Mkapa na huyo huyo uliyekipiga naye Misri ambaye ni nani? Al Ahly. Hapa probably Al Ahly unampa pointi 6, unampunguzia 1 ambayo unaweza ukampa Young Africans. Kwa hiyo inaweza ikawa ni 4-1. Mechi ya ugenini unampa ushindi Al Ahly kwa historia na kwa performance yake unampa pointi zake zote tatu. Kwa Mkapa unampa ushindi au sare Al Ahly. Yaani hapo Yanga hana nafasi. Ushindi ama sare Al Ahly vyote vinamwangukia yeye. Akitoa sare ameshinda yeye, akishinda ameshinda kabisa. Ndio hiyo. Mechi ya nne unaenda away na FAR Rabat. Mechi ya tano unaenda ugenini. Manake kuna hatihati ya pointi 9 hapa katikati za jasho na damu. Kiratiba imekaa vibaya. Yawezekana kundi sio la kifo au sio baya kiasi hicho kwa level ya Young Africans, lakini kwa performance ya Young Africans na ratiba ilivyo inadondokea pagumu. Yaani uende mechi ya tatu Misri, urudi naye mechi ya nne, mechi ya tano uende Morocco. Kuna ugumu hapo. Kama hujakusanya 6 za mwanzo hizi, unaweza ukazipoteza zote hizi 9 hapa. Ndio bahati mbaya.
Bwana Albogasi, natumai tutapata muda mzuri sana wa kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Kwa leo mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Yes, lakini nina kitu kidogo. Kevo na Priva wanangu sana. Priva tupo naye kwenye tasnia muda mrefu. Kevo mwanangu naye shabiki wa Yanga, ni wanangu sana. Pale tunapoizungumza Young Africans tunawakumbusha tu.
Hapo hapo kwa Priva, mapema ameanza kuwavamia wachambuzi. Pengine anachokosa Priva ni nini? Kutaka ama kuisifia Young Africans hii mbovu, yani uhuru wa wachambuzi ni kama hautaki kwamba yeye anapaswa tu, anajua muda wote wachambuzi kuizungumzia Young Africans vizuri. Priva ni kama ameanza sasa kuwarushia madongo wachambuzi.
Ndio maana nawashukuru bodi ya ithibati kwa kuifanya sasa tasnia hii iwe na nidhamu. Ujue kwa sababu ilikuwa kila mtu anaweza akafanya. Ndio maana mimi naishukuru sana bodi ya ithibati kwamba tuheshimiane kwamba hii nayo ni taaluma. Priva anachokifanya angekuja na mazuri ya brandi yake. Analinda brandi.
Angekuja na mazuri ya brand yake kushindanisha na mabaya yanayosemwa kuhusu brand, afa waache walaji waamue kipi kizuri, unaelewa? Sasa anachofanya anapinga ya wengine yeye bila kuleta mazuri ya brand yake. Yaani yeye na yeye ajifungie kama ambavyo wachambuzi wanajifungia, wanakuja na A, B, C, D kama madhaifu ama changamoto za Young Africans. Priva naye kama afisa wa Young Africans ajichimbie, aje na yeye na mazuri, apush mazuri yake yatapokelewa na walaji. Mchambuzi naye anapoeleza madhaifu yake kuhusu, na yeye kuhusu taaluma yake, na yeye anaeleza. Ukiataki anachosema mpinzani unakuwa wewe huna hoja, anachosema mchambuzi ukiwa unakiataki tu wewe hauleti sasa hicho kizuri, unakuwa huna hoja, unakuwa unamwataki mtu binafsi. Wakati tunachozungumza ni performance inaangaliwa, wachezaji waliosajiliwa, namna walivyoingia kwenye timu, mabadiliko ya benchi ya ufundi. Mbona Young Africans wenyewe wamejikosoa mapema? Yaani Young Africans sio ya kucheza mechi mbili tatu za ligi ikafukuza kocha, maanake imejikosoa, kuna udhaifu kweli. Sasa mchambuzi anaposema kwa nini nyie tu ndani mmekaa kama uongozi, mmeanalyze, mmefukuza kocha kwa performance ya mechi mbili tatu za mwanzo wa msimu, inakuwaje wachambuzi wakichambua kuhusu hiyo timu useme wana changamoto? Wachambuzi, changamoto inazo taasisi ya kwako. Kwa hiyo njoo na fakti nzuri za taasisi yako zipush kwenda kwa walaji ambao ni mashabiki wa klabu. Bahati nzuri na fan base kubwa, watazipokea na wao watazipush yale mazuri. Lakini mchambuzi anapoanalyze yale madhaifu, ni kweli, kwa sababu cha kwanza kinacho reflect madhaifu ya Young Africans msimu huu ni wao wenyewe kujikosoa. Ndani ya mechi tatu wamefukuza kocha. Utakuja kukataa vipi huo udhaifu? Ni lazima upo. Kwa lazima tulitazame hilo. Ndio maana nikakumbusha kwamba wachambuzi wanapofanya kazi yao, usiataki cha wachambuzi. Nenda wewe kaboreshe, ama njoo na mazuri ya taasisi yako ya pushi. Unaelewa?
Natumai atakuwa ni jambo jema sana kwenye ile ambalo umemzungumzia kuhusiana na Privadinho kwenye hiki ambacho kinaendelea. Mimi nikushukuru sana Albogast.
Pamoja sana.